Sasa kitu hizo ubebe bana, twende bana.
Sasa hii keti ni mzito wase, nitapepa aje yani?
Sasa ni mzito na uende umebomoa bana.
Ah, wewe acha tu, mama atakuja mwenyewe sasa ajue la kufanya.
Mama aje na uende umebomoa geti ni uso ni wakabomoa geti wewe kitu hii.
Si atalipa mtu pesa aunda wase, mimi sitaki.
Atalipa aje na geti imeanguka barabara, baba atapita tena.
Ah, wewe acha kunisumbua wase.
Unataka baba apite wapi na gari?
Basi pepa sasa, pepa peke yako.
Sasa mimi ni peke yako na wewe umeangusha kitu hii bana.
Pepa peke yako wase, mimi sipepi hii keti, mama alinikataza kazi mzito mzito kama hii.
Mzito mzito, wewe mtoto mtoto hata hujamaliza shule.
Hii ni kazi mzito wase.
Mzikazi mzito na uko grade 2.
Si mama alinikataza.
Wewe utafika grade 8 uanze kufanya kazi kweli wewe?
Na kwanza nikishika taa leo jioni utaona, nitaambia mama yenye ulifanya leo.
Kulewa ushiki taa, mimi ndo nashika taa kwa jikoni, ona huyu.
Nitashika kwa wewe ni mtu tu mkubwa hivi unaweza ukashika taa.
Unadhani unakaa na mama kwa jikoni leo, mimi ndo nakaa na mama kwa jikoni. Mimi ndo nakaa na leo na mama kwa jikoni kwanza ndio baba akikuja tu.
Ona huyu. Leo hauwezi ukashika taa kwa jikoni.
Wewe leo ndio unakaa na baba, alafu umekataa kubeba keti, wewe ndio umebomoa keti alafu unapingana hapa hivi.
Mimi sipepi keti wase, hii keti ni mzito wase, onako tu hii mabati.
Nisa ubebe keti tuweke huku hivi twende huku. Ni sasa baba tupite wapi na gari?
Ah, mimi sipepi wase.
Leo ukae na mama kwa jikoni, unapenda kukaa na mama kwa jikoni, mnaongea ukali kwa meko, mnapika bidii na hapa hivi vile mnaongea kwa watu.
Ah, sasa wewe utasema vitina yenye tunapika.
Si ndio na mimi ndio leo ndakusema vile ulibomoa keti.
Sasa ukisema na mimi nasema ulikunywa uji ya mtoto.
Ulikuwa unajishika shikako. Nilikunywa cha mtoto wapi?
Si ulikunywa, si ulikunywa, Basi.
Sasa leo kila mtu anasema makosa yake. Wewe ulikalia kakinanga nanje katu kakafuruta kwa mio huko.
Ni sawa, ni sawa. Ya vizuri mimi mama atajua ni ukweli.
Mama tajua ni ukweli kwanza unakuwa kasumbufu wewe, unakulanga ukali paka unaramba kwa sufuria alafu unasema.
Hapana, hapana.
Pepa geti tuende, acha kunisumbua na kupiga makofi.
Mama anajua mama anajua mimi ni mwaminifu pana.
Mimi ni mkubwa kwa hapo, acha kunijibu.
Sasa ni pepe.
Pepa geti, so pepe tuende, ali mama alinikataa ati uzito.
Lakini mama alinikataza kupepa vitu mzito mzito hivi.
Hii mkongo yako na mimi nani ndakana aliye mkongo.
Ah, hapana wase, mimi ni mtoto mdogo.
Sasa mimi ndio baba alisema nisipepengi geti.
Basi tupepe sasa, tupepe sasa.
Nilambengo tu chocolate.
Yaani unapingana tu sasa tupepe basi.
Hata sikusaidii. Wewe umeangusha geti alafu unataka mimi nikusaidie, wewe ni mjinga.
Sasa ni oh. Sasa tena unakataa kupepa.
Wacha kunisumbua kwenda huku.
Oh.
Uende ukae na mama yako kwa jikoni mkipika bidii.
Ona huyu sasa.
Usinisumbue wewe.
Kwenda.
Ona kenyewe. Dalewa ulotu huku.
Na leo nitasema kwa mama utaona.
Hata wewe inaonekana kwanza wewe sio mtoto wetu wewe.
Utaona. Leo jioni utaona.
Wewe unaonekana sio mtoto wetu.
Hata wewe sasa, hata wewe.
Wewe baba alikuzaa nje wewe.
Hata ona huyu.
Kwanza hii mbegu nikiona ni ya Wajaluo hii wewe.
Nitaambia mama leo, usiniambie, nitaambia mama.
Wajaluo ndio wanakuanga na tabia hii.
Nitaambia.
Ona penye watu ndaambia mama.
Leo wache utaona.
Wacha wewe tu.
Naenda kushika taa leo utaona.
Bwana leo au ushiki taa kwanza, wacha niende kwa jikoni.
Naenda kushika taa leo.
Iwa ushiki taa wewe. Leo mimi ndo naenda kushika taa.
Mama Mulenja,
Wewe ndo kuchapa wewe.
mama asiingie kwa nyumba huyu.
Mimi ndo leo nashika taa wewe.
Ona huyu, wacha tupishane tu sasa pa.